Imani yako ili kumshinda adui yako. Ijue imani yako ili uweze kumshinda adui yako. Na mstari ambao tulikuwa nao ni Yohana sura 17 mstari wa 3. Ndio ambao tunajifunza kutoka hapo. Anasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Haya, hivi ndivyo ambavyo Yesu alikuwa anawaombea wanafunzi na analiombea kanisa kabla hajaenda kusulubiwa. Akawa anasema wakujue wewe Mungu wa kweli. Maanake wawe na uhusiano wa kudumu, uhusiano endelevu ambao utataka kutafuta wewe na kuijua imani hii. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tukawa tumejifunza mambo mengi katika utangulizi, na tukaona kabisa kwamba Mkristo ili uweze kuwa imara ni lazima uweze kuwa na misingi thabiti ya neno la Mungu. La sivyo mafuriko yakija, gharika zikija, majaribu yakija, ni rahisi sana kutoa katika imani hii ambayo umeiamini. Lakini pia tukaona shetani anatumia njia mbalimbali tokea mwanzo, lakini njia mojawapo kubwa anayoitumia kuwapotosha watu wa Mungu ni kuweka mafundisho au kutengeneza mafundisho ya udanganyifu. Tukaona hata kile kipindi cha katika bustani ya Eden, tukasoma katika Mwanzo sura ya 3 mstari wa 1 hadi wa 5. Tukaona kipindi kile pia cha Yesu kwenye Mathayo akiwa anajaribiwa, Mathayo 4:6 hadi 7. Tunaona nyakati hizo zote adui shetani alikuwa anatafuta namna pale kwenye Eden alikuwa anasema ati ndivyo alivyosema Mungu. Maana yake alikuwa shetani anaelewa kabisa kwamba kuna agizo limetolewa, lakini anajaribu kulipindisha, na pale alilipindisha kwa kumwambia kwamba matokeo ambayo ameyazungumza Mungu kwamba ukiasi itatokea hiki, utakufa. Hapana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo anabadilisha maana. Bwana Yesu atusaidie. Na tukajifunza ya kwamba mafundisho ya uongo yapo hadi sasa hivi, yapo mengi, na hayo yanakutoa katika imani yako taratibu. Hayamuondoi Yesu, bali wanamweka Yesu na kitu kingine. Yaani wanajaribu kuweka jambo lingine ambalo unaweza wanalitia umuhimu ili uweze kuliamini zaidi, alafu wakuondoe katika imani yako. Kwa hiyo kama Mkristo ni muhimu kuelewa mafundisho ya imani yako, mafundisho ya msingi katika imani yako. Tukasoma, sasa tumefikia katika faida za kuijua imani yako. Faida za kuijua imani yako, ambako siku ya Jumapili tujifunza faida ya kwanza ni kutokuiacha imani kirahisi, kutokuiacha imani kirahisi. Na tukasema kwa sababu maarifa sahihi huzaa udhabiti wa imani. Maarifa sahihi ya imani, yani kwa nini huwezi kuiacha imani hii kirahisi? Kwa sababu ukilijua neno ukawa na maarifa sahihi inakusaidia unakuwa thabiti katika imani yako. Na tulisoma watu mbalimbali ambao ni mifano mbalimbali katika Matendo sura ya 4. Tuliona kwa wanafunzi wa Yesu, mitume wale baada ya Yesu kuondoka. Tukisoma katika Matendo sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea, unaona pale Petro na Yohana walijaribiwa. Kuna mateso mengi walikutana nayo, walikutana na vitisho vingi. Tunaona kuna kipindi kabisa walipigwa, wakawekwa gerezani, wanatolewa, wanatoka katikati ya usiku, wanarudi, wanaenda kuihubiri Injili pale pale ambako walienda kupigiwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani walikuwa imara na hawakuweza kuiacha imani yao, hawakuweza kuacha msimamo wao katika Kristo katika kila hali ambayo waliipitia. Bwana Yesu atusaidie sana. Tukaona katika hata Mtume Paulo anasema basi kama mlivyopokea Kristo Yesu katika Kolosai 2:6 hadi 9, kama mlivyopokea Kristo Yesu Bwana, enendeni vivyo hivyo katika yeye, wenye shina na wenye kujengwa katika yeye. Kwamba mkisimama katika yeye, mkajengwa katika yeye, haijalishi itatokea mateso aina gani, haijalishi zitatokea vitisho vya aina gani, bado utaendelea kuwa imara, havitakuondoa. Amen. Na tukaangalia pia faida ya pili. Nimeruka vitu vingi kwa sababu ya muda pia. Tukaangalia faida ya pili. Faida ya pili ambayo tulisoma ni kutambua na kuyakataa mafundisho ya uongo.
Na tuliona kabisa kwamba mafundisho ya uongo yapo, na mafundisho ya uongo tulisema ya kwamba mengine ni kwamba yanamtaja Yesu, yanataja na desturi, yanamtaja Yesu, yanataja na mambo ya dunia. Yaani wanakuambia kwamba wokovu haujitoshelezi hivyo ulivyo, kuna kitu kingine ambacho unatakiwa ufanye ili uweze kukamilisha wokovu wako. Na hayo mambo tuliyaona katika Wakolosai, katika Wagalatia, ni mafundisho ambayo walikuwa wanaelekezwa, wanaambiwa ya kwamba ili uweze kuokoka ni lazima pia utairiwe, ufanye na hiki, ufanye na hiki, uamini desturi hizi, na wakaweka misingi yao katika hayo, wakamwacha Yesu, wakaacha kuipokea ile kweli ya neno la Mungu. Sasa tukaona kuna watu mbalimbali ambao walikuwa ni mifano kwetu, makanisa ambao walikuwa ni mifano kwetu ya watu ambao walilishika ile kweli na walikuwa wanaijua mafundisho, na hata walipofundishwa walienda kufuata, kwenda kusoma na kujua uhalisia wa yale maandiko. Na tunaona kanisa la Efeso ambao tuliona katika Ufunuo wa Yohana sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa pili, ambao anasema kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso, andika, haya ndiyo anenayo azishikae hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Anasema, anawaambia kanisa la Efeso sasa, na yajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya, tena umewajaribu. Anasema tena umewajaribu wale wajiitao mitume nao sio, ukawaona kuwa waongo. Kwa hiyo hili kanisa la Efeso likawa na sifa ya kipekee ya kwamba hawa walikuwa wanawajaribu hata wale ambao walikuwa wanaitwa mitume. Tukasema ya kwamba haijalishi ukubwa wa huduma ya huyo mtumishi, haijalishi ana cheo kiwango gani, haijalishi ana elimu kiwango gani, lakini jifunze katika neno la Mungu ili uweze kujua mafundisho, je, hayo ni sahihi au sio sahihi. Bwana Yesu atusaidie sana. Tukasoma hata kuhusu Waberoya ambao tulisoma, tukasema kwamba Waberoya ni watu wengine ambao wao walimjaribu hadi yale mafundisho yale ya Paulo aliyoyafundisha, walitaka kuangalia, je, kwa kuyasoma maandiko ni kweli? Kwa hiyo walikuwa wanadumu katika kuyasoma maandiko na kujua kwamba hili ni kweli au sio la kweli. Kwa hiyo tukasema kwamba kama kanisa tunatakiwa, kama Mkristo unatakiwa ujue kabisa ya kwamba unatakiwa uwe na misingi thabiti ndani ya imani kwa kulisoma neno la Mungu, ili hata mafundisho ya uongo yanapokuja ujue kabisa ni mafundisho ya uongo. Tukasema hauwezi kujua feki kama haujui nini original. Kwa hiyo hatujifunzi feki, tunajifunza original ili feki iweze kufanya nini? Kujulikana automatic. Hatutaweza kupambana hapa kusema hiki ni hiki hapa, hapana, hapa huu ni hili ndio fundisho la uongo, hapana. Ijue imani yako, alafu utajua yule ambaye anapindisha maandiko ni nani. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna wakati najifunza hapa kuna mstari mmoja ambao tukusoma katika Wafalme wa Kwanza, hii habari Wafalme wa Kwanza sura 13, mstari kuanzia mstari wa kwanza. Kuna kisa kimoja pale cha nabii mmoja wa uongo. Ukisoma pale katika Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza sura ya 13, kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema natazama akatoka mtu wa Mungu katika Yuda kwa neno la Bwana akafika Betheli, naye Yeroboamu alikuwa akisimama penye madhabahu afukize uvumba. Basi mtu huyo akapiga kelele juu ya madhabahu kwa neno la Bwana akasema, e madhabahu, madhabahu, Bwana asema hivi, angalia, mtoto atazaliwa katika nyumba ya Daudi, jina lake Yosia, na juu yako atawachinja makuhani na mahali pake. Na akaendelea akatoa utabiri, akatoa na ishara pale. Tukiendelea kusoma mstari wa 4, anasema ikawa mfalme Yeroboamu alipoyasikia maneno yale ya yule mtu wa Mungu, alipopiga kelele juu ya madhabahu huko Betheli, alinyoosha mkono wake pale madhabahuni akasema, mkamateni. Alafu ule mkono wake alionyoosha ukatika, wala hukuweza kurudishwa. Na baada ya hapo muujiza ukatokea. Alafu mfalme sasa, mstari wa 6, akajibu akamwambia yule mtu wa Mungu, umsihi Bwana Mungu wako ukaniombee ili nirudishiwe mkono. Basi yule mtu wa Mungu akamwomba Bwana na mkono wa mfalme ukarudi. Mstari wa 7 anasema mfalme akamwambia mtu wa Mungu, karibu nyumbani kwangu ujiburudishe, nami nitakupa thawabu. Mtu wa Mungu akamwambia mfalme, ujaponipa nusu ya nyumba yako sitaingia pamoja nawe, wala sitakula chakula. Ni kwa sababu gani amesema wala sitakunywa chochote? Akasema ni kwa sababu nimepewa agizo. Akasema kwamba Bwana alisema usile chakula chochote, wala usinywe maji, wala usirudi kwa njia ile uliyoijia. Anasema basi akaenda zake kwa njia nyingine, wala hakurudi. Alipokuwa katika kwenda, tukiendelea kusoma ile sura mstari wa 11, kulikuwa kuna nabii mmoja mzee.
Sawa, mstari wa 11, kulikuwa na nabii mmoja mzee ambaye wanawe walienda kumpatia hizo habari. Walipompatia hizo habari, basi akapakia punda, akaandaa punda, akakimbia, akamfuata mtu wa Mungu. Mstari wa 14, akamfuata mtu wa Mungu, akamkuta ameketi chini ya mwaloni, akamwambia, je, wewe ndiwe yule mtu wa Mungu alitoka katika Yuda? Akamwambia, mimi ndiye. Akamwambia, karibu kwangu. Akamweleza, karibu sasa ukale chakula, uende tufanye hili na ile. Akamwambia siwezi, akamjibu, siwezi kurudi pamoja nawe. Yule nabii akamwambia sasa, kwa neno la Bwana anasema, akaniambia yule nabii kijana akasema kwamba kwani nimeambiwa kwa neno la Bwana usile chakula wala usinywe maji huko wala usirudi kwa njia hiyo. Akamwambia, mimi nami ni nabii. Bwana Yesu atusaidie sana. Ambaye mimi nami ni nabii na malaika akaniambia kwa neno la Bwana kusema mrudishe pamoja nawe nyumbani kwako, ale chakula akanywe maji, lakini alisema uongo. Bwana Yesu atusaidie sana. Hapo mwisho kabisa tunaona ya kwamba huyu alikuwa ni nabii mzee, alikuwa anayajua mafundisho. Yaani huyu si kwamba alikuwa ni mpagani. Huyu alikuwa ni nabii mzee na alikuwa alishatoaga unabii. Lakini this time, wakati huu, kitu alichokisema kilikuwa kiko kinyume na neno la Mungu kabisa. Kilienda kinyume na lile agizo. Ni nini ambacho nataka nisisitize katika hicho kipengele? Inawezekana kabisa kwamba huyo mtumishi wa Mungu au huyo anayekufundisha, inawezekana kabisa yao mafundisho umeyapokea kwa mtu ambaye unadhani ni sahihi, kwa sababu mwanzoni alisema neno ambalo ni sahihi. Mwanzoni alikuwa ni mtu ambaye yuko karibu na Mungu na ni mtu ambaye alikuwa na experience ya kumsikia Mungu. Lakini this time kama hauna msimamo na kama hujui kweli, inawezekana anasema tofauti. Kwa Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa huyo mtu aligeuzwa pale pale, akaacha lile agizo alilopewa. Na ni kwa sababu gani? Alimsikiliza nabii mzee. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo ni muhimu kuelewa hilo. Lakini huyu angesimama na msimamo. Tuliona pale kuna matokeo mengi alimtokea baada ya hapo. Lakini kikubwa ambacho nataka tukisisitize hapo ni kwamba naomba na kama Wakristo, watu ambao tunamjua Mungu, tulijue neno la Mungu na tusimame katika hilo bila kujali nani anayeipindisha. Haijalishi huyo mtu anayepindisha alishasemaga sahihi siku moja. Bwana Yesu atusaidie. Faida ya pili ya kuijua imani yako, ambayo faida ya tatu, sasa tunaenda kwenye faida ya tatu ambayo ni siku ya leo tunaanza kwenye faida ya tatu. Anasema ni kutambua na kuheshimu mipaka ya imani yako. Ni kutambua na kuheshimu mipaka ya imani yako. Moja ya faida kubwa ya kujua vyema imani yako ni kwamba utatambua mipaka ambayo hupaswi kuivuka. Mambo ambayo yako kinyume na neno la Mungu utayajua. Na hata kama kuyafanya hayo mambo au kuivuka hiyo mipaka kutengenezea faida au kutengenezea heshima au usalama, utaweza kuyazukataa. Narudia, nasema kwamba faida mojawapo ya kujua vyema imani yako ni kwamba utatambua mipaka ambayo hupaswi kuivuka. Na hata kama kuivuka hiyo mipaka kutakutengenezea faida au kutakupa heshima au kutakupa usalama. Bwana Yesu atusaidie. Hii ni kwa sababu gani? Maarifa ya imani humsaidia yatakusaidia kufanya maamuzi kwa kuongozwa na kweli ya Mungu badala ya shinikizo la mazingira. Mazingira hayatakuwa sehemu ya mazingira hayata influence, hayata shinikiza maamuzi yako. Kwa sababu gani? Unaijua kweli ya Mungu, unaijua imani yako. Kuna mambo ambayo ni mipaka, kuna mambo ambayo unatakiwa usifanye kama Mkristo, kuna mambo ambayo ni mambo ambayo ni neno la Mungu linafundisha kwamba hiki ni hapana, hiki ni hapana, hiki ni ndio. Lakini kama hujui neno la Mungu, ni rahisi sana kutekwa. Ni rahisi sana kusema haya mazingira ndio yamenilazimisha kufanya hivyo. Kwa usiruhusu mazingira yaamue mwenendo wako kama Mkristo. Tunamuona, tulishasoma habari za Lutu, nafikiri katika online meeting mojawapo ya mahubiri tulisoma pia habari za Lutu. Tunakumbuka habari za Lutu. Baada ya kwenda katika lile bonde lilokuwa linaonekana kuwa ni jema sana, na baada ya hapo alipata watoto kule na familia iliendelea.
Lakini wakati ambako Sodoma na Gomora inaenda kuchomwa, tunaona malaika alienda kule. Sawa? Malaika walienda kule, wakaenda katika nyumba ya Lutu. Lakini kwa kuwa wale watu walikuwa wameshabadilishwa, mazingira yalikuwa wameshawafanya wafanye maamuzi. Tunaona pale Lutu wakati anagongewa ile nyumba, anaambiwa kwamba watoe hawa malaika, watoe hawa malaika. Akasema, maamuzi ya haraka, mimi nitatoa binti zangu au waache huku. Hayo ni maamuzi ambayo aliona kama vile hakuna namna, hakuna namna nyingine. Na tunaona hilo halikuishia hapo. Hata walivyoenda mbele kabisa baada ya Sodoma na Gomora kuangamizwa, waliofika katika wameshaondoka kabisa, wametolewa. Wale watoto wake wawili pamoja na baba yao, tunaona kabisa walilala na baba yao kwa sababu walisema mioyoni mwao ya kwamba hatuna namna tunaweza tukapata nini watoto tena, hakuna namna tunaweza tukaendeleza uzao. Kwa hiyo akasema tufanye kama desturi ya dunia. Hawalisahau ya kwamba kuna Mungu ambaye amewatoa kule Sodoma na Gomora ambaye angeweza kufanya lolote, lakini wao wakatafuta suluhisho. Na ndivyo ambavyo Wakristo wengi tulivyo. Wakati mwingine tunasahau yale ambayo Mungu ametutendea katika maisha yetu, alafu tunapokutana na changamoto, mazingira fulani, tunaona kwamba ni rahisi sana kutafuta suluhisho ambalo wakati mwingine liko kinyume na neno la Mungu, ili tuweze kusurvive, ili tuweze kuvuka, ili tuweze kupata cheo fulani, ili tuweze kuwa salama. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie sana. Wakati mwingine kama Mkristo umeshaona kabisa mambo ambayo Mungu amekutendea, kama nilivyozungumza, umeshaona miujiza ya Mungu, umeshaona kwamba Mungu amefanya hili, Mungu amenitendea hili, Mungu ameniponya. Yaani una ushuhuda ndani ya moyo wako, lakini kama misingi yako haiko imara, unapokutana na changamoto nyingine ni rahisi sana kufuatisha desturi ya dunia kuivuka hiyo changamoto. Bwana Yesu atutie nguvu. Warumi sura ya 12 mstari wa 2. Biblia inasema wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Anasema wala msifuatishwe. Warumi sura ya 12 mstari wa 2, wala msifuatishe namna dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Kwamba mkishalijua neno la Mungu, mkawa na maarifa ya neno la Mungu, nia zenu zinageuzwa na hamtaweza kufuatisha namna ya dunia hii. Katika kila jambo, katika utatuzi wa mambo mbalimbali, ni kwa kuwa tu hiyo namna ya dunia inakuondoa katika mpango wa Mungu, hautaweza ifuatisha hiyo. Ukisoma mfano mwingine, mfano ambao tunaufahamu wote ni mfano wa Yusufu. Tukisoma katika Mwanzo, kusoma Mwanzo sura 39, kuanzia mstari wa 6 hadi wa 10. Ukisoma ile sura 39, tunajua kabisa Yusufu alikuwa na maono na alishaona kabisa kwamba atakuwa mtu mkubwa, na akapitia changamoto katika maisha yake za kuuzwa hadi na ndugu zake. Lakini mwisho wa siku safari hii yupo katika nyumba ya Potifa. Nyumba ya Potifa kiasi kwamba yani yeye na ule ukubwa aliokuwa na uota ni kama karibu. Yani kama vile ni vitu ambavyo tayari vimeshaanza kufikia, si sawa? Tunaona kabisa pale yuko katika nyumba ya Potifa. Na hapo sasa ndo tukasoma kwamba mkewe na Potifa, kwa kuwa huyu Yusufu alikuwa ni mzuri, akawa anatamani alale naye. Lakini kwa akili za kibinadamu za haraka haraka ilikuwa ni kama ka shortcut cha kufikia kwenye nini? Malengo. Kwa sababu uko katika nyumba ya Potifa, akilala na mke wa Potifa, anaweza akamfichia siri, siku nyingine akamtamkia mbele ya mfalme, na yeye akafika akawa mtu mkubwa. La kukataa kulala na Potifa, unaenda nini? Gerezani. Kipi ingekuwa choice? Shortcut au kwenda gerezani? Shortcut kufikia kwenye mafanikio yako au kumtii Mungu hata kama inagharimu chochote. Lakini Yusufu alichokifanya akasema kwamba ni kweli kabisa Potifa hakunizuilia chochote kwako, hakuzuia chochote katika nyumba hii, kasoro wewe tu ndo alisema hapana. Na akasema mstari ule wa 9 anasema hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, anasema wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe mkewe. Anasema nifanye ubaya huu mkubwa nimkose Mungu. Maana yake akakataa shortcut.
Kwa sababu hii shortcut inaniondoa katika mpango wa Mungu? Jibu ni hapana. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo, hebu jiulize kama Mkristo, inapotokea hiyo chansi ya kuvunja mipaka ili uweze kufikia malengo yako kirahisi, utachagua nini? Utachagua nini? Inapotokea shortcut ya kuvunja mipaka kwenda kinyume na neno la Mungu ili ufikie malengo yako kirahisi, utachagua nini? Jiulize, wewe utachagua nini? Je, una misingi thabiti wa imani yako kiasi kwamba unapata nguvu ya kusema no kwa kila kinachokwenda kinyume na neno la Mungu, hata kama ni golden chance, hata kama ni unaona ni nafasi ya dhahabu. Yaani unasema hiyo golden chance never come twice. Wewe umeiona kabisa, lakini hiyo unaona kabisa hii inakwenda kinyume na neno la Mungu. Je, una misingi ya imani ya kusema no? Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hata kama itabidi kupoteza baadhi ya watu, hata kama itabidi kupoteza nyazifa fulani, hata kama itabidi kupoteza nafasi fulani katika maisha kwa ajili ya kuwa mwaminifu kwa neno la Mungu, hakikisha unafanya hivyo. Usishushe standard zako. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Na hiyo inatokea tu pale ambako unaijua vizuri neno la Mungu, unaijua vizuri imani yako. Tunamsoma Danieli. Ukienda kusoma katika kitabu cha Danieli kuanzia sura ya kwanza, tunasoma habari za Danieli. Danieli yuko utumwani Babeli. Wameshachukuliwa Yuda pamoja na mfalme na kila kitu na vitu vingine vya nyumba ya Mungu vimechukuliwa, wako Babylon. Wamefika kule Babeli, yeye alikuwa ni mfalme wa Babeli, akaagiza watu wale ambao hawana mawaa, wazuri, wajuzi wa hekima, waerevu kwa sababu ya maarifa yao, anasema pale, anasema wenye kufahamu elimu, wawe uzao wa kifalme na kiungwana, yani wale wana wa Israeli, yeyote wale wametoka katika utumwa, wale ambao ni watumwa, anataka wachukuliwe wachache wenye huo uwezo, wakae katika nyumba yake, wajifunze kwanza miaka mitatu, alafu baada ya hapo waletwe kwake ili wakae katika ile nyumba. Lakini tunaona pale kwenye Danieli sura ya kwanza mstari wa 5, Biblia inasema huyo mfalme akawaagizia posho ya chakula cha mfalme na divai aliyokunywa, akaagiza walishwe hivyo muda wa miaka mingapi? Mitatu, ili kwamba hatimaye wasimame mbele ya mfalme. Jambo zuri, si jambo zuri kabisa. Tunakula baadaye tunasimama kutoka utumwani. Na kukumbusha, hii ni kutoka utumwani. Hii sio kwamba ni umetoka katika nyumba ya kifahari. Umetoka utumwani, upo yani uko katika utumwa, na safari hii kuna chance ya kutoka utumwani kukaa katika nyumba ya mfalme. Lakini kigezo ilikuwa tu ule chakula cha mfalme, ufanye vitu kama mfalme na ujifunze elimu yao, alafu baada ya hapo, baada ya miaka mitatu tukutane pale kwenye nyumba ya mfalme. Mstari wa 8, Danieli akasema sasa, aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamuomba yule mkuu wa matowashi ampe ruhusa asijitie unajisi. Kwa ilikuwa ni opportunity ya kwamba unakula vizuri kama mfalme anavyokula. Kwa miaka mitatu tunakufundisha unakula vizuri, alafu baada ya hapo wewe unaenda kwenye nini? Nyumba ya mfalme. Na nimezungumzia hapo kwamba hawa wako utumwani. Bwana Yesu atusaidie sana. Sawa, ingawa tukijifunza hapo katika maandiko, tukiangalia kwa undani hatuoni, yani huwezi kuona sababu direct anapokuambia kwa nini anasema kwamba atajitia unajisi, lakini tukirudi nyuma katika maagizo ambayo katika ile maagizo ambayo walipewa tokea mwanzoni katika Torati, ni kwamba kuhusu swala la chakula waliambiwa kwamba kuna baadhi ya vyakula hawaruhusiwi kuvila. Ukisoma katika kitabu cha Lawi sura 11 na Kumbukumbu la Torati sura 14, tunaona kabisa kwamba kuna vyakula ambavyo waliambiwa hawapaswi kuvila. Na vile vyakula kungekuwa na uwezekano mkubwa vikawa kwa sababu yule mfalme wa Babylon sio Mwisraeli, sio mtu ambaye anaijua hilo, ingewezekana ni vingekuwepo ndani ya ile menu, katika ile pati yake, ingekuwa jambo la kawaida.
Na ndio maana ya Daniel akasema, akaamua na akamwambia kwamba sitaki kula hivyo vyakula kwa sababu nitajitia nini? Unajisi. Kwa sababu sina uhakika kwamba hivi vyakula vyote ambavyo vitakuletwa mezani mwangu ni kweli ni vile ambavyo ni halali kwangu mimi kula. Lakini bi yake tunaona kabisa katika Kutoka sura 34 ya kwamba kuna maagizo ambao walipewa pia kuhusu swala la chakula. Wakaambiwa kwamba wasile vitu ambavyo vimetolewa sadaka kwa miungu. Kutoka sura 34 ukienda kusoma mstari wa 14 hadi wa 15, wakaambiwa kabisa wasile vile vyakula ambavyo vimetolewa sadaka kwa miungu. Kwa hiyo inamaanisha Danieli aligundua kwamba, na kwa sababu Babylon ilikuwa ni wanaabudu miungu mingine, kwa hiyo walikuwa na uwezo, walikuwa wanatoa vyakula wakati mwingine kama sadaka, alafu wanavichinja kama sadaka na watu wanakuja kula. Kwa hiyo inamaanisha angekuwa anashiriki kwa kukubali kula vile vyakula, angekuwa anashiriki katika zile ibada indirect. Kwa ndio maana akachagua, akasema ya kwamba sitaki kujitia unajisi katika hilo, sitaki kujitia unajisi. Kwa haya mambo mawili yanawezekana ndio sababu kubwa ya Daniel kusema hapana kwa kile chakula. Lakini katika hali ya kawaida ya haraka haraka, kama Mkristo unaona kabisa hii ni nafasi ya mimi, nimeacha kula kama mtumwa na kula kama mfalme. Kwa kama huyajui maandiko, kama Daniel alivyokuwa anajua Torati ilikuwa inasema nini, ingekuwa ni rahisi sana, ungekula. Unaacha kula kama mtumwa, unakula kama mfalme. Vyakula vyote viko mezani unachokitaka. Bwana Yesu atusaidie sana. Je, kama Wakristo tunaweza kusema hapana kwa yale mambo ambayo yanaonekana kuwa ya kawaida au sahihi, au kwa watu wengine yanaonekana kwamba ni ya kawaida sana kwa watu wengine au kwa jamii ile, lakini ni kinyume na neno la Mungu? Tunaweza kusema hapana kwa hayo, kwa sababu ile ilikuwa ni kawaida ya watu wa Babylon. Ilikuwa ni kawaida yao, ilikuwa ndo maisha yao, na ilikuwa ni opportunity ya yeye kula kama mfalme, kutoka katika utumwa. Au kama Mkristo ungeona kama ule ni muujiza, nasema huu ni muujiza, ninaacha kula kusonga ugali huku kama mtumwa, ninaenda kula sasa vitu vilivyo manyama, vitu vilivyookwa, mavitu OG, yani kitu ambacho ukila sijui hata niseme hauoti ndoto za ajabu ajabu. Lakini Danieli akasema hapana. Akasema hapana. Akasema hapana. Kwa hiyo hata katika hali ya changamoto ambayo unaweza ukawa nayo, katika hali ambayo unaweza ukawa unaipitia, je, una uwezo wa kusema hapana? Je, hapana yako ina nguvu? Hapana yako katika yale ambayo yanakuondoa katika mpango wa Mungu bado ina nguvu? Au ni ile hapana ile ambayo ukiminywa kidogo unasema ndio? Bwana Yesu atutie nguvu sana. Kuijua imani yako hukusaidia kutambua mahali ambapo Mungu amesema hapana. Na hata kama dunia yote ikisema ndio, as far as Mungu amesema hapana, wewe utabaki na ule msimamo hapana. Utajua huu ni mpaka. Hapa sitakiwi nivuke. Hapa sitakiwi kwenda sawa sawa na desturi ya dunia. Kwa Danieli alijua uhusiano wake na Mungu kuliko Danieli alijali uhusiano wake na Mungu kuliko ushirika wake na mfalme. Kwake uhusiano na Mungu ulikuwa ni kipaumbele. Yaani uhusiano wake wa Daniel na Mungu ndo aliufanya kipaumbele kuliko hata uhusiano wake yeye na mfalme. Hakujali kama mfalme atasema nini. Na tunaona ukisoma katika Danieli utaona sehemu nyingi kabisa. Kuna sehemu nyingine mfalme anakataa, anasema mtu asisali, lakini as far as uhusiano huu inagusa uhusiano wake mimi na Mungu, hili ni la muhimu zaidi kuliko hicho ambacho nakisema. Jiulize, kipi unajali zaidi? Uhusiano wako na Mungu au mambo yatakayokutoa katika uhusiano wako na Mungu, kisa unataka kukubalika au mazingira yamekutaka ufanye hivyo, au nafasi ya haraka ya kufikia kwenye malengo yako ndio yanataka ufanye hivyo. Ni kipi? Je, ni uhusiano wako na Mungu? Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa sababu kunatokea chansi nyingi katika maisha ambazo unajua kabisa Yaani unajua kabisa. Na wakati mwingine unaweza usijue kwa haraka, lakini kama ungekuwa unalijua neno la Mungu vilivyo vema, ungejua kabisa hii inanitoa katika mpango wa Mungu. Hii inanifanya nivunje mipaka ambayo inatakiwa nimewekwa kwayo. Bwana Yesu atusaidie sana. Anasema Paulo tunamfahamu. Paulo alikuwa ni msomi, alikuwa ni profesa, yani alikuwa ni mtu ambaye ana elimu vizuri, alikuwa anaijua Torati vyema, alikuwa na connection, alikuwa na watu wa kujitosheleza ambao wangeweza kumtetea hata kipindi anafanya nini, anateswa na yeye. Lakini Paulo hayo yote anasema katika kitabu cha Wafilipi sura ya 3, kusoma kuanzia mstari wa 5 hadi wa 8. Wafilipi sura ya 3 kuanzia mstari wa 5 hadi wa 8. Anasema lakini mambo yale yalikuwa faida kwangu ni yaliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Yale ambayo yalikuwa yanaonekana ni faida, yale ambayo ningeyafanya yangekuwa ni faida, lakini as far as yanakwenda kinyume na neno la Mungu, mimi nilihesabu kuwa ni nini? Hasara kwa ajili ya Kristo. Na anasema kwamba sio tu hasara, akasema na nahesabu kuwa kama mavi. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Tufike katika hicho kiwango, tumjue Mungu, tufike hicho kiwango cha kwamba hata kama tunapitia kwenye changamoto, hata kama tunapitia katika hali yoyote ile, alafu tukaona kabisa kuna chance ile pale, lakini ile chance inakutoka katika mpango wa Mungu. Kuna nafasi ile pale, lakini inakutoka katika mpango wa Mungu, uweze kusema hapana. Bwana Yesu atutie nguvu. Kwa hiyo ndo faida ya tatu ya kuijua imani yako vema, kwamba haijalishi chochote ambacho kitakuja mbele yako, haijalishi chochote, haijalishi ni changamoto gani, lakini kwa kuwa unajua hili linaloondoka katika mpango wa Mungu, utasema hapana, na hapana yako itakuwa na nguvu. Bwana Yesu atusaidie sana. Faida ya nne, utakuwa na ongezeko la shauku na ujasiri wa kuwashuhudia wengine habari njema za Injili. Utakuwa na ongezeko la shauku na ujasiri wa kuwashuhudia wengine habari njema za Injili. Hiyo ni faida ya nne ya kuijua imani yako. Hauwezi kuwa na ujasiri wa kunena usichokijua au kile ambacho huna uhakika nacho. Huwezi kuwa na ujasiri wa kunena ambacho hukijui au kile ambacho hauna uhakika nacho, na hasa pale ambapo inakubidi kumshawishi mwingine kuhusu imani yako. Kwa hiyo inakupasa kukijua vema, yani inakupasa kuijua vema imani yako ili uweze kuwaambia wengine kuhusu unachokiamini. Ujasiri wa kushuhudia hautokani na kujiamini au uwezo wa kuzungumza au elimu ya kawaida. Ujasiri wa kushuhudia hautokani na kujiamini wala uwezo wa kuzungumza au elimu ya kawaida, bali unatokana na kuwa na uhakika na kile unachokiamini. Na uhakika huo unajengwa na kujifunza, unajengwa katika kujifunza na kulijua imani yako kweli. Yaani haijalishi wewe unaongea kiwango gani, haijalishi wewe una elimu kiwango gani, unaweza ukashindwa kuambia wengine kuhusu Yesu, ukashindwa kuambia mataifa habari njema kuhusu Yesu. Na ni kwa sababu gani unashindwa? Ni kwa sababu hauna ujasiri. Na ujasiri huo hauwezi kuupata kwa sababu una uwezo wa kuongea, hapana. Au kwa sababu una nguvu za kuongea, hapana. Hauwezi kukitetea kile ambacho haukijui. Hauwezi kukitetea kile ambacho hukijui. Kwa kadri unavyokuwa katika kumjua Mungu na kuelewa neno lake, ndivyo unavyozidi kuwa shahidi mwaminifu wa Injili. Ukizidi kukua katika Mungu, ukalijua neno lake vizuri, ndivyo ambavyo unaweza kuwaelezea wengine habari njema za Yesu. Wakristo wengi leo hawana huo ujasiri wa kuwashuhudia wengine habari njema za Yesu. Sio kwa sababu hawapendi. Moyoni mwao wengine wanatamani sana wangeweza kuhubiri. Akiona mtu anapiga injili pale, wanatamani na wao wangeweza kufanya kama hivyo. Wakiona mwingine anamshuhudia na jirani yake, wanatamani na wenyewe wangeweza kufanya hivyo. Lakini inafika hatua watu wanashindwa kufanya hivyo, si kwa sababu hawapendi, ni kwa sababu hawajui imani yao vizuri. Wanahisi wakifika pale wakapigwa maswali mawili matatu, wanatoka katika mstari. Umeona?
Anahisi kwamba hapa sasa nikiulizwa maswali haya, haya maswali haya yatanifanya niondoke kabisa, wala nitoweke, yani nisijue ambacho nijikute na mimi sana namfuata yeye. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa tunaona tokea mwanzo ujasiri mkubwa waliokuwa nao hawa mitume katikati ya mateso na vitisho ili waendelee kuhubiri Injili haukujengwa kwa Yesu walimsikia, hapana. Walijengwa katika imani yao, katika neno walilolijua na kuliishi na kuwa na uhakika nayo. Tukisoma, ngoja tusome kwanza Warumi sura ya kwanza mstari wa 16. Warumi sura ya kwanza mstari wa 16. Biblia inasema, kwa maana sionei haya Injili. Paulo anasema kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Kwa hiyo ina maana gani? Ya kwamba Paulo alifikia hatua ya kwamba anamjua Mungu yeye personal. Anaijua imani yake kiasi kwamba haoni haya kwenda kutamka kuhusu imani yake. Ana uhakika nayo. Ana uhakika nayo. Na ukisoma katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 15, Petro anazungumza pale, anasema muwe tayari siku zote, muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu awaulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu. Petro wa kwanza 3 mstari wa 15. Petro anazungumza pale kwamba muwe tayari, maana yake mjiandae siku zote, muwe mnalijua neno, siku zote muwe mmejifunza, siku zote muwe mnaijua imani yenu, yani kwa sababu ni kitu ambacho kinaweza kikatokea wakati wowote. Kwa wanasema muijue vizuri imani yenu, kwa maana nyingine muijue vizuri imani yenu, muwe na misingi thabiti katika imani yenu, mlijue neno vizuri, ili mtu yeyote ambaye anaweza atakataka kuuliza kuhusu imani yenu mumjibu, sio kwa makasiriko. Yaani ukiona mtu anakujibu vitu kwa makasiriko, inamaanisha yeye mwenyewe hajui, anataka kutumia nguvu. Anataka kutumia nguvu kukuelewesha. Sijui umeelewa? Anataka kutumia nguvu kukuelewesha, lakini anasema umjibu kila mtu anayekuuliza kwa upole. Yaani huwezi kujibu kwa upole kama hujui. Unaweza ukiona mtu anauliza swali hapa, wewe niache bana. Mimi bana ni yaani ameshakasirika. Inamaanisha hapo kuna kitu hakijui vizuri. Kwa hapo Petro anasisitiza hilo kwamba wajibu kwa upole na kwa hofu. Yaani uweze kumuelezea slowly akuelewe ya kwamba hivi ndivyo ilivyo, hivi ndivyo ilivyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo sio kubishana. Hajasema muwe tayari kubishana, hapana. Muwe tayari kuwajibu watu. Kwa hiyo neno likae kwa kile kiwango cha kwamba hata mtu akikuuliza chochote kuhusu Kristo uweze kujibu. Kwa sababu ulimwengu wa sasa hivi, ulimwengu wa leo, kuna maswali mengi kuhusu Kristo. Yako mengi ambayo mtu anaweza akakuuliza kuhusu imani yako. Kwa mfano, ni nini mnasema, kwa nini mnasema Yesu ndiyo njia pekee ya kweli na uzima? Kwa nini unasema hivyo? Kwa nini unasema kwamba je, Biblia una uhakika nayo? Una uhakika na Biblia na yale yaliyoandikwa ndani yake, una uhakika nayo? Kwa nini kama Mkristo uwe na mambo ya tofauti, maisha tofauti na wengine? Kwa nini usiwe kama wengine wanavyoishi? Mambo kama hayo na maswali mengi mengi mengi, yapo mengi sana. Lakini haijalishi, wakati mwingine unaweza usiwe unajua majibu ya haya yote kwa wakati huo, lakini ukiwa unajifunza na kujijenga katika neno la Mungu kila siku, hata kama swali likija, unaweza ukarudisha mtu katika imani yako, ukamwelezea mtu kwa utaratibu kile ambacho unakiamini. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunaona ukisoma kuhusu wanafunzi wa Yesu, wakati Yesu anakwenda kusulubiwa, ukisoma katika Mathayo sura 26 mstari wa 69 hadi wa 75, Mathayo sura 26 mstari wa 69 hadi wa 75, tunaona Yesu wakati anaenda kusulubiwa, ilifikia hatua hadi Petro ambaye alikuwa anatembea na Yesu, anamsikia Yesu, anaona yale ambayo Yesu anayasema, anaona zile ishara ambazo zimetendeka kipindi hicho. Petro akamkana Yesu. Akasema, mimi simjui. Lakini kuna kitu ambacho unatakiwa ukielewe. Baada ya Yesu kuondoka, wakati Yesu anaondoka, aliwaambia kwamba katika Matendo ya Mitume Aliwaambia kwamba subirini hapa mpaka mtakapopokea nguvu. Mkae hapa mpaka mtakapopokea nguvu. Akiisha kwa ajili ya Roho Mtakatifu, mtapokea nguvu na ndipo mnaenda kuwa mashahidi wangu. Kwa maana yake aligundua kwamba kwa jinsi walivyokuwa ilikuwa ni rahisi sana kukimbia maswali. Sasa hiyo nguvu ilikuwa inafanya nini? Anasema katika Yohana sura ya 14 mstari wa 26, anasema lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote. Atawafundisha nini? Yote. Alafu anamalizia na kusema na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Kwa hiyo inamaanisha aliwaambia tulieni hapa mpaka mtakapopata msaidizi ndani yenu ambaye yeye sasa atawafundisha na atawakumbusha. Maanake mtakuwa na nguvu kwa sababu tayari imeshanijua mimi vizuri. Kwamba atawaambia sasa haya yaliyotendeka, haya yaliyofanyika ni kwa nini yamefanyika. Mtaelewa kwa undani vizuri. Na ndiyo maana tukisoma katika Matendo ya Mitume pale sura ya 2 tunaona ya kwamba baada tu ya Roho Mtakatifu kushuka pale siku ile ya Pentekoste, injili ilianza pale pale. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani walipopokea tu nguvu wakakumbuka, haya sasa ndio maana, hii ndio maana halisi ya yale. Sasa tuna Wakristo ambao baada ya kuokoka, baada ya kupokea Roho Mtakatifu, aturuhusu atufundishe. Na ndio maana tunakuwa sio mashahidi tena. Haturuhusu. Na anakufundisha pale ambapo unatengeneza muda na yeye. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukisoma katika Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 18 hadi wa 20, anasema na ndio maana anasema hivi, wakawaita wakawaamuru. Ile andiko tulishalisoma tena. Anasema Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 18 hadi 20, wakawaita wakawaamuru wasiseme kabisa wala kufundisha kwa jina la Yesu. Petro na Yohana wakawajibu wakawaambia kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu. Hukumuni ninyi wenyewe, maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia. Lakini huyu Petro ndo aliyekimbia akasema hapana, huyu Yesu simjui. Safari hii ana ujasiri wa kusema kwamba haijalishi mnatutisha nini, hatuwezi kuacha. Ni kwa sababu gani? Alipoingia Roho Mtakatifu ndani ya maisha yao, waliyaelewa yale yote, walijifunza zaidi. Na hata tunasoma baada ya Petro kuhubiri pale, wakaokoka watu karibia 3,000, watu walikawa wengi, kanisa likaongezeka. Tunasema walipojazwa Roho Mtakatifu wakadumu katika fundisho la mitume. Kwa hiyo na ndio maana baada ya hapo wakaweza kuendelea kuhubiri Injili kila mahali. Kwa Bwana Yesu atusaidie sana kwamba kanisa la sasa hivi tusiishie tu kama tumempokea Roho Mtakatifu, turuhusu atufundishe ili tuwe thabiti katika imani yetu. Tukishakuwa thabiti katika imani yetu, katika imani hii ambayo umeiamini, ndivyo ambavyo utaweza kumwambia mwingine habari njema za wokovu. Kwa sababu najua kila mmoja ukimuuliza ana shauku ya kusema, lakini kuna jirani ambaye una hamu ya kumwambia lakini unashindwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani unashindwa kumwambia? Kwa sababu huijui kweli, haujui imani yako vizuri. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu awabariki sana. Amen.